Tumepata mgeni kutoka Touchroad International Group China, Dr. He Lihui. Na kama mnavyofahamu, shirikisho la vyama vya wachimba madini taifa FEMATA juzi kati walikuwa na safari ya kuelekea nchini China kwa ajili ya kusaka fursa za uwekezaji wa bia, masoko na teknolojia ya kisasa ya uchimbaji. Dr. He Lihui ndiye alikuwa mwenyeji wetu kule nchini China. Ndio mwandaaji akishirikiana na FEMATA pamoja na ubalozi wa nchini Tanzania kule nchini China. Leo ametutembelea kwa ajili ya kuja kushukuru na kuja kutupa maelekezo kuhusu safari iliyofanyika na safari zingine zijazo. Kwa kifupi, Dr. He ameelezea kuhusu safari yetu ilivyokuwa kule nchini China, matarajio yetu na yale ambayo tayari ameshakwisha anza kuyapata kutoka kwa makampuni ambao pia ni wauzaji wa vifaa, kampuni pia ambazo zinahitaji kuja kutembea Tanzania kwa ajili ya uwekezaji na ushirikiano na wachimbaji kutoka kwenye shirikisho la vyama vya wachimba madini. Dr. He pia amekuja na vyeti vya ushiriki kwa kuwashukuru wale wote walioweza kushiriki kwenye ziara hiyo. Ataandaa ratiba ya safari ya kundi la pili. Hivyo basi anatarajia kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa Septemba. Pamoja na kwamba amealika wachimbaji, pia amealika wafanyabiashara ambao pia amewaandalia fursa kwa yote ambaye anahitaji kwenda kuangalia fursa za kibiashara. Dr. He anakaribisha pia wafanyabiashara kwenye safari hii ya kundi la pili litakaloelekea nchini China. Ofisi hii ya FEMATA itakuwa inawaunganisha wawekezaji kutoka nchini China kuja kuungana na wenzao ambao ni wachimbaji wenye madini na wauzaji wa madini huku nchini Tanzania. Ameeleza pia kwamba yeye yuko tayari kushirikisha wachimbaji, wafanyabiashara kwenye ofisi hii ambao wenye hitaji kutaka kununua kitu chochote, iwe ni mitambo, iwe ni vifaa kule nchini China. Kupitia ofisi hii watakuwa wanahakikisha kwamba wamepata vifaa vyenye ubora na vya uhakika bila kupata matatizo aidha ya kutapeliwa au kufanyiwa mambo ambayo yasiyo. Ofisi hii itakuwa na jukumu pia ya kuunganisha wale wawekezaji wanaokuja Tanzania kupitia FEMATA.
Kama jinsi mkurugenzi wa Touchroad Mr. He alivyosema kwamba kutokana na mafanikio ya ziara hiyo ya kwanza iliyojionyesha dhahiri kabisa kwa walioshiriki, pia vile vile ameona kabisa kwamba aandae tena ziara nyingine ya wafanyabiashara ambao na sisi tutampa ushirikiano mkubwa. Tumejiandaa vizuri kwa kushirikiana na yeye kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kwanza tarehe 10 tutakutana Dodoma kama halmashauri kuu, viongozi wote wa nchi nzima, wenye viti na makatibu wa halmashauri kuu ya FEMATA, tunakwenda pale Dodoma, tutakwenda kupeleka hii, itakuwa ni ajenda mojawapo ya hii awamu ya pili ya safari ya kwenda China kwa ajili ya kutafuta wawekezaji.
To be here in Tanzania, and we had a very good cooperation with FEMATA. Last month, August, with the support of Tanzania Embassy in China, the Ministry of Mining of Tanzania, and FEMATA, of course, with the great support we received from Chinese Embassy in Tanzania, we organized a big group, Tanzania miners, to visit China. The group of Tanzania miners visited Tanzania for 12 days, and they visit several cities in China to meet with the potential investors for mining and the machinery factory, and also they visited the Yiwu small community city. The trip is very successful, and now we will work together with FEMATA to organize a second group for the Tanzania business people to visit China. And for this second group, we welcome not only the miners, and also we welcome the different business players of Tanzania. And we want them to make another successful trip in China. The second trip we are planning is in mid of September, around 18th of September. And we still keep 12 days for the trip.
And we launched the people to visit several cities like Yiwu City in China and Shaoxing City in China and also some cities in Shandong Province. So we hope the trip will be successful and people can enjoy the trip in China.